Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Jina langu mimi ni Mwalimu Dalu Yuaja, mwalimu wa malezi na makuzi ya watoto. Kama ambavyo nilikuahidi siku ya Jumatatu, leo tutakuwa na mwalimu kutoka katika chuo cha Lake Victoria Bible College LVBC hapa jijini Mwanza. Mwalimu mbobevu kabisa wa masuala ya watoto. Na utakumbuka mezani tulikuwa na mada inayosema, je, upi ni umri sahihi wa mtoto kuokoka na kubatizwa? Sasa tunaye mwalimu kutoka hapa Mwanza, yeye ambaye atafafanua kwa kina sana kulingana na mada hii, na utaweza kupata uchambuzi wa kina siku hii ya leo. Nikukaribishe sasa kufuatana na mwalimu huyu ili uweze kupata nondo kamili kamili kutoka hapa Africa Children Care-ACC. Karibu mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwalimu Steven Kilamvu wa chuo chetu kizuri cha Lake Victoria Bible College Mwanza. Niko hapa kwa ajili ya huduma ya mtoto, na leo tunayo mada mbele yetu kwamba ni umri gani sahihi wa mtoto kuongozwa sala ya toba ama kuokoka na kubatizwa. Na tunapoitazama Biblia, Yesu anahimiza, anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana watoto kama hao ufalme wa mbinguni ni wao. Lakini tunaposoma katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, Yesu aliwaagiza wanafunzi wake kwamba enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo mataifa yote ina maana na watoto nao wako ndani ya hilo kundi. Yesu hakuwaacha watoto, nao ni sehemu ya watu ambao wanatakiwa wafikiwe, wafanywe kuwa wanafunzi wa Yesu. Sasa ni umri gani watoto wanaweza kuokoka? Inategemea sana na uwezo wa kujua mema na mabaya. Lakini kwa asili mwanadamu anazaliwa akiwa na dhambi. Biblia inaonyesha wazi katika Warumi sura ya 5 mstari wa 12, iliingia ulimwenguni na kwa dhambi hiyo mauti, hivyo mauti iliwafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Hiyo ni kwa mujibu wa Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Kwa hiyo kupitia Adamu kila mwanadamu anayezaliwa anakuwa mwenye dhambi kwa asili. Lakini anapokuwa katika umri mdogo hawezi kuonyesha yale matendo ya nje ambayo tumezoea kuyaita dhambi. Tunapozungumza kuhusu dhambi, Biblia inazungumza ile hali ya ndani kabla mtu hajafanya matendo yanayoonekana kuwa dhambi. Mtoto mdogo anaweza asionyeshe matendo yanayoitwa dhambi, lakini yeye anazaliwa akiwa na dhambi. Ndiyo maana anapofika umri sasa wa kujua jema na baya, anaweza akaanza kudhihirisha yale matendo ya nje tunayoona kuwa ni dhambi. Kwa hiyo kwa maneno mengine, mwanadamu anatenda dhambi kwa sababu yeye ni mdhambi. Ndani yake ana asili ya dhambi. Ile ndio inamfanya yeye atende dhambi. Si kwamba ni mdhambi kwa sababu anatenda dhambi. Sasa umri wa kuokoka inategemea na ufahamu wa mtoto. Wanatheolojia hawajathibitisha kwamba ni kuanzia miaka mingapi. Lakini mtu akishafika umri wa kujua mema na mabaya, hapo mtu huyo anatakiwa aelekezwe, aambiwe kuhusu dhambi na wokovu, na aongozwe kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wako wengine, kwa mfano tunasoma Reinhard Bonnke, inaonekana yeye aliokoka akiwa na miaka 9. Lakini wako wengine kama kina Hudson Taylor waliokoka akiwa na miaka 17. Kwa hiyo ni umri gani hasa wa mtu kuokoka? Ni pale anapoanza kujua jema na baya anaweza kuokoka, nategemea na ukuaji. Lakini kwa swala sasa la kubatizwa, kwa sababu wengi wanasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Sasa umri wa kubatizwa na wenyewe hatuwabatizi watoto kwa sababu hatuna msingi wa kibibilia wa watoto kubatizwa. Tunaona Yesu yeye mwenyewe alipoletewa watoto wadogo, yeye hakuwabatiza, yeye aliwabariki, aliwaombea. Kwa hiyo kwa swala la umri wa kubatizwa, mara nyingi tunachukulia kuanzia mtu akishakuwa ameelewa zaidi, amefika umri angalau kuanzia miaka 13 kama wasemavyo watu wengi, na baadhi yao miaka 12, lakini kwa ujumla hatumbatizi mtu mapema.
Kama ni mtoto ameokoka, tunaweza kuendelea kumlea katika mafundisho ya Kikristo ya wokovu. Akifika ule umri sasa angalau wa miaka hiyo 13 kama nilivyosema, hapo anaweza kuwa anabatizwa kwa sababu anaelewa zaidi sasa hata atakapobatizwa maana yake nini. Lakini chini ya hapo tunaweza tusimbatize, lakini kuhusu kuokoka anaweza kuokoka hata kabla hajafika hiyo miaka 13 na kuendelea. Hatuwezi kumwacha mtoto tukasema kwamba eti hajakuwa bado, au kama wengine wanasema mtoto hana dhambi, kwa hiyo tumwache mpaka akue aanze kutenda dhambi. Biblia haituonyeshi hivyo hata kidogo. Kwa lazima tuwafundishe watoto, na ndio maana tunajifunza kuwafikia watoto kwa Injili ya Yesu Kristo. Kama wangekuwa hawana dhambi, tusingekuwa na haja ya kuwafikia. Tunawafikia kwa sababu tunaamini kila mwanadamu aliyezaliwa chini ya jua kutokana na Adamu amerithi ile hali ya dhambi, lakini madhihirisho yake yanaanza kuonekana pale akishaanza kujua jema na baya, anaanza kutenda matendo ambayo tunayaona kuwa ni dhambi. Lakini hata kabla hajaanza kutenda hayo matendo, mwanadamu ni mwenye dhambi. Hata kama ataishi kwa maisha yake yote, akazaliwa tu akaishi, akafungiwa mahali, akawekwa mahali, asionekane akiiba, akitukana, asipompokea Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yake, huyu mtu hawezi kusalimika, kwa sababu dhambi ni asili ya mwanadamu yeyote chini ya jua. Hivyo ndivyo Biblia inavyoeleza. Kwa hiyo tujitahidi kila wakati tuwafundishe watoto kuhusu dhambi na tuwafundishe kuhusu wokovu na tuwape nafasi ya kuamua kumkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa vinywa vyao wenyewe, na tuendelee kuwafundisha kumwishia Mungu kupitia Injili hii ya Yesu Kristo, na hatimaye wapate malezi kwenye makanisa yetu, na wakifika umri wa kuanzia miaka angalau 13 basi tunawabatiza. Kwa upande wangu mimi katika familia nimekuwa na kawaida ya kuwaongoza watoto kwa Yesu, na tunapofanya ibada za nyumbani tunawapa nafasi watoto ya kumwamini Yesu na kumpokea kibinafsi awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mara ya kwanza tulikuwa na binti tangu akiwa bado mdogo mdogo, tulikuwa tukimuongoza mara kwa mara, tunawaambia sisi wazazi wenu tumeokoka, tumemfanya Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Lakini nyinyi haina maana kwamba kwa kuwa sisi tumeokoka basi na nyie mna nafasi ya bure tu kwa sababu sisi tumeokoka. Kila mmoja lazima afike mahali aamue kumkiri Yesu kwa kinywa chake ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwake ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema katika Warumi sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 9. Inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa kinywa mtu ukiri atakupata wokovu, na kwa moyo huamini hata kupata haki. Tena andiko la nena, yeye aaminie hata tayarika. Kwa hiyo tulikuwa tukiwaambia watoto hivyo, na binti yetu tulikuwa tukamwelekeza mara kwa mara, anafika mahali anaamua kumpokea Yesu, tunamuongoza sala ya toba. Japokuwa anakuwa katika umri mdogo, kadri anavyoendelea anaenda, wakati mwingine tena tukihubiri tena anasema niongozeni tena sala ya toba. Tunamwombea tena sala ya toba. Kadri alivyoendelea kukua, mwishowe akasimama kabisa akafanya maamuzi thabiti, na mpaka sasa anaendelea na Yesu vizuri. Alipofika umri wa kubatizwa akiwa sasa kidato cha 4 shuleni huko akabatizwa. Leo hii anaendelea kumfanya Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, ameendelea kusimama, lakini hatukuwa tukimwacha tu kwamba aendelee tu. Tulimuonyesha kwamba yeye kwa asili ni mwenye dhambi na anatakiwa afikie mahali yeye binafsi ampokee Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Tumefanya hivyo na kwa mdogo wake, na anaendelea hivyo hata sasa kukaa katika imani ya kuokoka, akijua kwamba yeye anawajibika kwa Mungu binafsi, wala Mungu hana wajukuu isipokuwa wale wote wanaompokea Yesu anawafanya kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo kwa msingi huo tumewaaminisha kwamba nafasi yetu sisi wazazi wao, hata kama tumeokoka, haitawasaidia wao kama wenyewe watafika mahali wakaokoka, wakaamua kumpokea Yesu kibinafsi. Kwa hiyo hayo lazima wazazi ama walezi tuwe tunawaambia watoto ambao tunao katika familia zetu kila wakati, badala ya kuwaacha hadi wafike mahali waje wajiamlie wenyewe wakiwa tayari pengine wameshafika mbali, wameshaingia kwenye dunia. Tuwajengee msingi mapema, wampokee Yesu mapema, Na tuwalee katika njia nzuri ya kimungu, hatimaye wataendelea kusimama na Yesu ambaye tunamwamini. Basi ninatoa wito kila mahali, kwa sababu wakati fulani sio kwamba watu hawataki kufanya vizuri, lakini pia kutokana na kukosa elimu. Kanisa letu la TAG limekuwa na utaratibu mzuri wa kuwafikia watoto, na ndio maana kwenye vyuo vyetu tumeanza kuwa na kitengo maalum cha huduma ya mtoto. Katika hayo watu hufanya mafunzo, watu hufundishwa, walimu watoto huandaliwa kwa kipindi cha mwaka mzima namna gani wanaweza kumfikia mtoto kwa Injili. Kwa hiyo nitoe wito kwa makanisa yetu popote yalipo, wachungaji wanaweza wakatuma walimu ili waje kwenye vyuo vyetu wajifunze elimu ya huduma ya mtoto. Kwa sasa inatolewa katika chuo chetu cha Southern Bible College kule Mbeya, lakini pia na Lake Victoria Bible College hapa Mwanza. Kwa hiyo nawakaribisha sana sana kwa ajili ya kupata mafunzo ili kusudi tuwe na walimu wengi, wahudumu wengi wa huduma ya mtoto wenye maarifa ya kuwafikia watoto, ili hatimaye tuweze kuwafikia watoto wengi zaidi na kuwaleta kwa Yesu kwa ufanisi mkubwa. Lakini usiache kufuatilia mada hii, tutakuwa tukiendelea kuzungumza habari hizi kuhusiana na huduma ya mtoto, jinsi gani tumfikie na tumfanye awe mwanafunzi wa Yesu na tumlee kimafundisho. Tunayo chaneli yetu African Children Care. Ukifuatilia chaneli hiyo utaendelea kuona mada hii ikiendelea kuzungumzwa mara kwa mara. Nawakaribisha sana, tuendelee kujifunza na tuendelee kualika na wengine ili wote kwa pamoja tuweze kufikia katika maarifa ambayo Mungu anayataka katika kumfikia mtoto na kumfanya kuwa mwanafunzi wa Yesu na kumlea katika misingi ya kibibilia kama ambavyo tunahangaika kuwalea watu wazima wamjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
Mungu akubariki sana mwalimu kwa namna ambavyo umechambua. Wasikilizaji wetu, watazamaji wetu wameweza kujifunza kwa kina kulingana na mada hii, na kama ambavyo mnafahamu tulipokea mawazo mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali, lakini siku ya leo umeweza kumsikia mwalimu akichambua kwa kina sana kulingana na mada hii. Mwalimu, Mungu wa mbinguni akubariki sana sana sana. Lakini nakushukuru wewe pia ambaye umeendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kupitia YouTube channel yetu ya Africa Children Care ACC. Endelea kuwa nasi, mada kama hizi zitaendelea kurushwa hapa hapa Africa Children Care. Usisahau kulike, comment na kushare pamoja na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazotoka hapa ACC. Nyuma ya kamera ni Mr. Gumo. Yeye anatufanya tunakuwa mubashara kabisa na mnatupata vizuri kabisa kutokea hapa jijini Mwanza, jiji la miamba. Tunasikika duniani kote kwa sababu ya Mr. Gumo anatufanya tunakuwa online kama hivi. Mungu wa mbinguni akubariki sana Mr. Gumo. Asante sana.